Vijana wenzetu tuchague viongozi hapa Nairobi. Tunaambiwa tuchague mtu ambaye ni Jalibamba, tunawacha Babu Owino, ati unalazimishwa ati kwa sababu Babu anapinga ODM. Tutavote Babu Owino, mtoto ya maskini mwenzetu.
Yoyo
Hapo Babu Ria, Babu Tibim, Babu Power. Tunasema tutavote kijana mwenzetu Profesa Paul Ngili.
Babu ndio huyo.
Huyo ndio kijana maskini.
Yes.
Hakuna haja tulazimishwe na wakora na watapeli.
Anajali. Anajali. Two term.
Tutapigia Babu Owino, kijana ambaye anajua sisi.
Anajali. Yes.
Hii mambo ya kutola blackmail hatutakubali, my friend.
Babu tano fresh.
Hii hatutapimiwa akili bwana.
Babu.
It is high time vijana wachague viongozi wao.
Na ni president bado, president material. Rudi hapo kwa babu.
Hii mambo yetu tunasema Nairobi City.
Babu bado ni president material.
Tunasema Nairobi City tutachagua Profesa Babu Owino kwa sababu tumedanganywa muda mrefu.
Babu. Owino. Lawyer mwenyewe.
Babu na sababu, babu na jawabu.
Kama kuna jibu, anajibu.
Hakuna kudanganywa.
Babu.
Jambo langu ya mwisho.
Babu Riaba.
Sawa.
Babu Ria. Babu Ria. Babu Ria.
Sawa.
Babu usiku. Mpaka usiku. Babu usiku.
Haya, Babu Ria.
Ria.
Babu Diaba.
Tia.
Babu Ria.
Ria.
Mimi nataka niseme hivi.
Yes.
Mimi kama engineer, sasa niko nyuma ya babu.
Yes. Yes.
Kuna wakora wamekuja hapa.
Yes.
Tunasimama na babu.
Yes.
Babu, wewe ndio governor.
Yes.
2027 mpaka 2032.
Yes. Yes.
Wale waoga wamekuja hapa.
Yes.
Hawatutachagua.
Yes.
Wewe ndio governor wa Nairobi.
Yes.
Ule jamaa alienda Bungoma.
Yes.
Tunasimama na wewe mpaka 2032.
Yes. Yes.
Babu
Namalizia nikisema hivi.
ametoa Osoi.
Sawa, namalizia nikisema hivi. 2027. Sawa. Namalizia nikisema hivi. 2027. Wewe kijana ambaye uko na ambition ya kusimama, simama kwa sababu tutakupigia kura. Ndio maana nasema hivi, hapa Nairobi County tuko na mama mchapakazi ambaye anataka kiti ya women rep. Tunasema Karen Nyamu ametosha kutuwakilisha kwa sababu Passaris nimempigia kura 2017, 2022 aonekani na pesa ya ngafa konayo. Tunasema Karen Nyamu ndio mama ambaye ata empower vijana Nairobi. Asante sana, Mungu awabariki.
Hata wewe Mungu akubariki.
Umeongea. Moja. Mambo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Kenya Dr. William Ruto, ndugu wa Yesu Kristo. My friend, hadi sisi tunawekwa kwa box na William Ruto Jaluo tangu siku gani? Hadi tutalipwa tuta. Wenye wameuliwa tuta wata. My friend, Ruto na pesa. Afanyi mchezo ya pesa, wenye walikufa lipwe. Yeye hamjui William Ruto bwana. Ruto ako busy, anatengeneza money. Then unaambia utalipwa. Hapo nimetoka. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa Atwoli. Atwoli, ninakuheshimu zaidi, wewe ni guka yangu. But Atwoli hawezi kutuambia ati vijana kama sisi ambao tuko na maono, tunasema maoni yetu, ati wao na William Ruto na Raila Odinga wao ndio wako na kifunguo wa kuweka kwa watu kwa power. Kwa nini hawakuweka Raila Odinga kwa kiti ya president kama wako na kifunguo?
Yes.
Kama Atwoli ana believe wao kama kina Atwoli wako na kifunguo kuweka watu kwa kiti, kwa nini hawajaweka Raila Odinga? Amenyang'anywa tu 1997, 2013, 2017, 2022. Atwoli is a conman guy. My friend. Wacha kudu blackmail Mheshimiwa Atwoli, mimi nakuheshimu. But wacha ku blackmail Mluya na Mjaluo bwana. Wacha kudu blackmail. Ni nini Atwoli amepeleka Khwisero mahali anatoka? Barabara ipi? Atwoli amelobi kwa serikali Uhuru Kenyatta, serikali ya KANU, serikali ya Kibaki, serikali ya William Ruto. Barabara gani? Kilomita ngapi imejengwa Khwisero kwa niaba ya Mheshimiwa Atwoli? Wacha kutukon bwana Mheshimiwa Atwoli. Mimi nakuheshimu Mheshimiwa Atwoli zaidi. But mambo kutudanganya sisi kama vijana wa Western na Luo Nyanza ati nyinyi ndio mko fungu. We will vote William Ruto out 2027. Kama unaangalia, tulia ndugu yangu. Nitakudunga sindano moja, tulia tu. Kwa sababu sisi ndio wenye kura na sisi ndio tunaumia. Atwoli haumii mahali popote, mahali popote hii Kenya. Kama pesa Atwoli ako na pesa. So Atwoli anakuambia wao wazidi kutufuata kama kondoo, wazidi kutuibia. Nataka kuambia Mheshimiwa Francis Atwoli, mimi nakuheshimu mzee. But mambo kutudanganya sisi at people like Sifuna, people like Caleb Amisi, people like Natembeya. Atwoli, kubali Natembeya ndio kiongozi wako kule Western. Upende usipende, ulie usilie, uruke juu, the kingpin of Western region is George Natembeya. Upende usipende.
Kwa sababu umeibia Mudavadi, ati wewe unaenda kuweka Mudavadi akuwe kingpin. Waluya waka reject. My friend, wacha ku blackmail Waluya Mheshimiwa Atwoli. It is high time ukubali Natembeya ameletwa na Mungu. It is high time ukubali Muluya ako na kiongozi yenye afuati upepo, anafuata maslahi ya Muluya. Nataka kuuliza Mheshimiwa Atwoli, unatoka Kakamega. Why Eldoret imekuwa city, Kakamega haijakuwa city? Why Kakamega hata airstrip hakuna? Ile kiwanja ya ndege imekufa. So lobby hiyo kwanza Ruto atengeneze ndio kuje kutu lecture. Ni nini yako hiyo question? Hakuna hata kiwanja ya ndege. Iko wapi?
Walikula.
Iko wapi? Kama nyinyi ndio unaweka watu kwa kiti Mheshimiwa Atwoli. Wapi kiwanja ya ndege Western Region wapi iko wapi?
Walikula.
My friend, Western inakulwa, Atwoli anafurahi. Tunataka viongozi kama Daktari Boni Khalwale, watu ambao wanapigania Muluya, si watu wanapigania tumbo yao. Boni Khalwale alisimama na William Ruto, akachagua William Ruto, akachaguliwa seneta wa Kakamega chini ya uongozi wa UDA, akapewa cheo majority whip chini ya William Ruto. Nowadays anauliza, Mheshimiwa Rais, tulikuchagua kwa sababu mkataba ya maendeleo ya Western, kwa nini maendeleo haiji? Atwoli anatuambia ati sasa ndiye anajua kuweka. We will vote William Ruto out 2027. Tunataka barabara. Mambo ya kipindi na Atwoli, wewe ukikula mzee tulia, tutakupanga. Lazima tukuambie sisi tumechoka na maisha bwana. Huwezi kutudanganya ati Western ya kuwa kutumika, wanapigia watu jamii fulani kura, kisha maendeleo viongozi wachache. Atwoli ndiye anakula share ya Muluya, Mudavadi anakula share ya Muluya, Wetangula anakula share ya Muluya. My friend, it is high time Muluya jengewe barabara. It is high time Muluya jengewe university, sio branch. University main, si mambo ya branch, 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 branch. Lazima university kuwe Western Region. Lazima kiwanja ya ndege kuwe Western Region. Hatuwezi kuwa mahali ambapo ni watu ambao wako na nguvu na mahali ya kujenga, but people like Atwoli wana blackmail Waluya. Atwoli kubali ya kwamba Natembeya amechaguliwa na Mungu, hajachaguliwa na broker kama nyinyi. It is high time Muluya afuate kiongozi wao Mheshimiwa Natembeya. Natembeya kuna agenda, akizungumza anazungumza umaskini ya Muluya. But sisi broker akienda kwa serikali anazungumza tumbo yake na broker wenzake. Luo Nyanza ni maskini. Mtu mmoja ako na jina, akiamua kutumia jina yake, Luo Nyanza watakuwa tajiri. But nini tuko naye? Ukejeli na mateso. The best industry yenye tuko nayo Luo Nyanza, wale ambao wamegraduate, wale ambao hawajagraduate, ni boda boda industry. Hiyo ndio inatuweka pamoja. Unauza taa, unauza shamba, unasomesha mtoto. Akitoka university anakuja boda boda. Inamaanisha yule hakusoma bado anafanana na yeye. Green yenye iko Luo Nyanza. But mtu ako na jina kubwa anaweza badilisha Luo Nyanza. It is high time Wajaluo. Tafuteni Raymond Omolo, tafuteni Sammy Wakiaga, tafuteni Nicholas Odero Gumbo, tafuteni hawa watu ambao wanapigwa na ODM. Wao ndio wako na agenda ya Mjaluo kamili. Mwache kudanganywa. Angalia Raymond Omolo, a PS, a nobody. Mtu ambaye ni mdogo zaidi, ana empower wamama wajane kule Luo Nyanza, ana empower vijana, but the Godfather ako wapi? Lake Victoria inakuwa kichaka, hakuna mtu anazungumza. Mjaluo analishwa samaki mbichi na Museveni, hakuna mtu anazungumza. Sasa tunafuatwa ati Ruto 10 bila break. My friend, we as young men from Luo Nyanza hatuwezi kuwa wajinga 60 years tukifuata mtu mmoja. We cannot. Tunataka maendeleo, my friend. Tumekuwa sahi 10 bila break. Hakuna hata barabara moja inajengwa Luo Nyanza. I swear hakuna. Hakuna. Ati sisi watu wa Migori, watu Migori tunaambia tunajengwa stadium. Tunaenda kucheza mpira gani? Inasaidia Mjaluo na nini ya Migori na nini? Stadium 500,000 yenye Natembeya amejenga na pesa yake 600,000 pesa ya Trans Nzoia. But governor anapewa 8.8 billion every year. Anapeleka wapi? Si anagawia mdosi wake. Then sisi tunaambiwa haturudi 10 bila break. My friend, we are saying ya kwamba hatutakubali kubebewa akili. Kama kuna mtu anaweza shawishi Mjaluo kuchagua William Ruto ni Raymond Omolo. Kwa sababu Wajaluo wanafaidika chini ya Raymond Omolo, my friend. Na Raymond Omolo hajawahi ambia Mjaluo fuata hivi uende fanye maandamano ndio kwa serikali. Mtu ambaye ana empower vijana kwa sacco ni Raymond Omolo. But tunaambiwa fuatini Ruto. Kama kuna mtu anaweza shawishi Mjaluo saa hii ni Raymond Omolo pekee, kwa sababu ako na agenda ya Mjaluo. Anataka Mjaluo atoke kwa mambo ya bodaboda industry. Anataka wamama watoke kwa mambo ya kuombaomba kwa wanasiasa. Saa 12 wamama wamepangana kwa nyumba ya mbunge, nyumba ya MCA, kwa sababu maskini chochole. Tulikuwa na the Late Ojode.
Ojode aliandika vijana wengi kwa wanajeshi. Akaulizwa, unaandika wengi, nani ataturushia mawe kwa wakati wa maandamano? Si alikufa? It's gone. Tom Mboya dead. Ouko Robert dead. Musando dead. Ogolla General dead. Until when? Until when? Kama tunapoteza watu ambao ni maarufu ambao wanafaa kujenga Luo Nyanza. Tuliambia Raphael Tuju ni msaliti. Ninauliza, mtu akijenga barabara nafanya ni serikali, huyo mtu amesaliti nani? Sasa tuko kwa serikali, but a few goons, a few thugs, a few gangs wameingia kwa serikali kuibia Mjaluo, anasema Mjaluo anasema aibiwe tu. Wewe unalazimishwa tu piga kura hapa. Unapiga nuoni, sitima haijaunganishwa. Pesa ya biashara haijatolewa na Mbadi kupewa mama. My friend, tunataka maendeleo. Kama mna believe ni nyinyi ndio mmeweka wakati kwa ngozi, kwa nini hamkuweka Mheshimiwa Raila Odinga kuwe president wa Jamhuri ya Kenya tuoli? Wacha kuibia Waluhya. Nataka kuambia young men from Luo Nyanza. Najua mtanipenda, but the only things kitu ambayo najua, kama kuna mtu ambaye ataangusha William Ruto hakuna mbili, ni Mjaluo mwenzangu, kwa sababu ana believe Ruto ni mwizi. So hatapiga kura. Ana believe ni mwizi.
Ruto
Hawa.
Number 2, Mjaluo huyo ataangusha Ruto na hivi anaamini ya kwamba rais apigiwi kura, rais anajiweka. Hiyo ni vitu mbili. So hata rauka kupiga kura kwa sababu naamini Ruto ni mwizi. Namba 2, naamini ya kwamba rais achaguliwe na kura.
Hawa.
So Ruto atapata kura wapi ya kuongeza ya kuibia? My friend, atapata wapi? So mimi nataka kuambia vijana wenzetu, tuchague viongozi. Hapa Nairobi tunaambiwa tuchague mtu ambaye ni Jalibamba. Tunawacha Babu Owino. Hatunalazimishwa ati kwa sababu Babu anapinga ODM. Tutavote Babu Owino, mtoto ya maskini mwenzetu.
Yoyo kama hapo.
Hapo.
Babu Ria, Babu Timi, Babu Power.
Babu.
Tunasema tutavote kijana mwenzetu Profesa Paul Ngili.
Babu. Ndio huyo.
Huyo ndio kijana maskini.
Yes.
Hakuna haja tulazimishwe na wakora na watapeli.
Anajali. Anajali.
Tutapigia Babu Owino, kijana ambaye anajua sisi.
Anajali.
Hapo iko sawa.
Hii mambo ya kutola blackmail hatutakubali my friend.
Babu tano fresh.
Hii hatutapimiwa akili bwana.
Babu.
It is high time vijana wachague viongozi wao.
Yani president bado president material. Rudi hapo kwa babu.
Hii mambo yetu tunasema Nairobi City.
Babu bado ni president material.
Tunasema Nairobi City tutachagua Profesa Babu Owino kwa sababu tumedanganywa muda mrefu.
Babu. Owino. Lawyer mwenyewe.
Babu na sababu, babu na jawabu.
Kama kuna jibu, anajibu.
Tumedanganywa.
Babu.
Jambo langu ya mwisho.
Babu Riaba.
Sawa.
Babu Ria. Babu Ria. Babu Ria.
Sawa.
Babu usiku. Mpaka usiku. Babu usiku.
Haya, Babu Ria.
Ria.
Babu Tiaba.
Tia.
Babu Ria.
Ria.
Mimi nataka niseme hivi.
Yes.
Anatoa usoi.
Mimi kama engineer, sasa niko nyuma ya babu.
Yes. Yes.
Kuna wakora wamekuja hapa.
Yes.
Tunasimama na babu.
Yes.
Babu, wewe ndio governor.
Yes.
2027 mpaka 2032.
Yes. Yes.
Wale waoga wamekuja hapa.
Yes.
Hawatutachagua.
Yes.
Wewe ndio governor wa Nairobi.
Yes.
Ule jamaa alienda Bungoma.
Yes.
Tutasimama na wewe mpaka 2032.
Yes. Yes.
Babu imara. Babu ametoa usoi.
Namalizia nikisema hivi. Sawa. Namalizia nikisema hivi. 2027. Sawa. Namalizia nikisema hivi. 2027. Wewe kijana ambaye uko na ambition ya kusimama, simama kwa sababu tutakupigia kura. Ndio maana nasema hivi, hapa Nairobi County tuko na mama mchapakazi ambaye anataka kiti ya women rep. Tunasema Karen Nyamu ametosha kutuwakilisha kwa sababu Passaris nimempigia kura 2017, 2022 aonekani na pesa ya ngafa kunayo. Tunasema Karen Nyamu ndio mama ambaye ata empower vijana Nairobi. Asante sana, Mungu awabariki.
Hata wewe Mungu akubariki.
Umeongea.